Hazina ya fedha za kiutalii nchini, National Tourism Fund, imeweza kutoa mapipa mawili ya kuhifadhi taka kwa wafanyabiashara wa bustani la Mama Ngina. Akizungumza na wanahabari wakati wa kukabidhi mapipa hayo kwa afisi kuu ya mazingira ya bustani hilo, meneja wa hazina hiyo ukanda wa Pwani John Mutua amesema kuwa ni muhimu kudumisha usafi wa bustani hilo, kwani ni mahali ambapo panazuru watalii wengi wa hapa nchini na hata wale wa nchi za kigeni.
My name is John Mutua, work with Tourism Fund. I'm the Coast Regional Manager. The activity that we are taking here today is part of our corporate social responsibility, whereby we're donating environmentally friendly dustbins to Mama Ngina Waterfront. As you were, a clean environment is a good environment for tourism. The location of Mama Ngina Front is near to the ocean, and we've chosen this location for the purposes of making sure that the environment around these areas is clean. As you were, this is an area that is patronized by a lot of our tourists, both locally and internationally. And that is part of the reason as to why we found it fit to donate these environmentally friendly materials for the purposes of ensuring that we have a clean environment.
Kwa upande wake, mshirikishi mkuu wa bustani hilo Al Nur amesema kuwa hatua hiyo itapiga jeki zaidi usafi wa bustani hiyo.
Naitwa Ali Nuru, ni msimamizi mkuu katika bustani hii ya Mama Ngina. Leo kwetu ni furaha kuu kwa sababu tumepata washirika wenzetu katika wizara ambao wamekuja kutukabidhi mapipa haya ambayo tutayatumia katika utunzi wa mazingira. Inafahamika kwamba mazingira ni jambo muhimu sana katika jamii, hususan katika wizara hii ya utalii. So yangu ni kurudisha shukurani za dhati kwa washirika wetu Tourism Fund ambao wameweza kujitolea kuja kushirikiana na sisi na kuhakikisha kwamba tunaweza kuyadhibiti mazingira ili tuendelee kuweka eneo hili ama bustani hii katika hali ya usafi.
Wakati huo huo, Nur ametoa wito kwa wafadhili tofauti kuweza kujitokeza ili kuweza kurembesha bustani hilo na kuwa kivutio kikuu cha utalii.
Na pia nitoe mwito kwa wafadhili wengine ambao wana nia kama hii waweze kujitokeza ili tuweze kushirikiana katika kuiboresha na kuihakiki, kuiweka katika hali mzuri bustani hii ambayo kwa kweli imekuwa ni kivutio sio kwetu tu bali kwa wale wenzetu wanaotoka maeneo ya mbali vile vile.
Nikiripotia runinga ya Pwani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Hassan Twamimu.